Kupitia Sports HQ kutoka EFM, Geoffrey, moja kati ya mtangazaji lakini mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, aliweza kumwaga sifa sana kwa Moses Phiri, mchezaji huyu kutoka Zambia, mchezaji ambaye ni mshambuliaji katika klabu ya Simba Sports Club, na hii ni baada ya kutemwa na klabu hiyo ya Simba kuweza kumpa mkono kwa heri. Maneno hayo aliyazungumza kabla ya kusitopishwa, lakini pia kupitia posti ya Ahmed Ally wakati anamtakia mkono wa kwaheri Moses Phiri, aliweza kuongea, kutoa maneno yake ya heshima kwa Moses Phiri. Alisema umetuachia alama ya kudumu, alama ya kutambua, kutambuana, alama ya utambulisho wa mnyama. All the best Moses Phiri. Geoffrey akaweza kucomment hapo kama mnavyotazama, akasema tumekosea sana kumwacha Moses Phiri, na akaweka alama ya kulia, alama ya chozi, kwa kuashiria kwamba hajaridhishwa na hicho kitu ambacho kimeweza kufanywa na klabu ya Simba kumwacha Moses Phiri. Lakini Haji Manara naye akaibuka, hakukaa kimya baada ya posti hiyo ya Ahmed Ally na Geoffrey, mchambuzi huyo kutoka EFM, kuweza kutia maneno yake kuhusu ishu ya kumwacha Moses Phiri. Yeye akasema, akachukua, akanukuu, akanakili kile alichokiandika Ahmed Ally, msemaji huyo klabu ya Simba, kwamba Moses Phiri ameweza kuacha alama ya kudumu katika klabu ya Simba na kuacha utambulisho wa alama za mnyama. Yeye ameweza kuandika hivyo na pia akachukua komenti ya Geoffrey, mtangazaji huyo kutoka EFM, iliyosomeka tumekosea sana kumwacha Phiri, na akaweka emoji ya kulia. Akaandika kama ifuatavyo, alisema haikatazwi kwa mwandishi kushabikia timu fulani, lakini kujitambulisha kama hivi automatic unakuwa ushapoteza uhalali wa kuaminika na timu nyingine. Unaweza kusema au kuandika kitu cha kweli kuhusu Yanga na labda haikatazwi, haitawapendeza mashabiki, lakini hakitawapendeza mashabiki, lakini kwa kuwa ushakria ufuasi wako wa makolo, inaonekana una nia mbaya tu. Tujitahidi kujizuia hisia zetu kama bado tunaendelea kufanya kazi kwenye media. Tubaki njia kuu na professionalism ili tupate legitimacy ya kukosoa na kupongeza both side. Huyu ni Haji Manara ambaye aliibuka baada ya mchambuzi huyo kuweza kuandika hivyo. Na haya ni maoni ya wadau. Huyu anasema huwezi kujizuia, huyu jana yenyewe alikuwa anawaponda Diarra na Ki. Mwingine akasema huyu ni MC Will Hard, anasema mpira ni hisia brother, ameshindwa kujizuia hisia hapo, anawaza makala kuja kutukana wakati umemshauri vizuri. Mwingine akasema koro huyu, akasema koro hii. Kwa hiyo mwingine akasema Manara tarehe 18 imekaribia, acha hizo habari. Mwingine akasema kwamba Geoffrey aliishia alisema Geoffrey alisha declare kwamba yeye ni Simba na Man United siku nyingi tu, na kitu ambacho binafsi napenda sana. Mwingine akasema haina haja ya mtu kuwa mnafiki, mbona kuna waandishi wakubwa kama kina Kitenge wanajulikana kwamba ni Yanga na haiwapunguzii chochote. Mwingine akasema Yefu nzima ni makoro wakiongozwa na binti Kachumbari, kumradhi siwezi kusoma hivyo, na Mzee Jambia.
Anasema Kitenge naye anafanya nini? Mwingine anasema kwani lazima aaminike na nyuma mwiko, timu zipo nyingi zikimwamini hizo tosha kabisa. Huyu anaitwa Pacome Zouzoua. Mwingine anasema kaandika tu kama sehemu ya kujiburudisha, wewe umeona upite naye zio. Mwingine anasema umesahau wewe kwamba ulisema huwezi hamia Yanga over Dego. Acha kuongopa mzee weledi wa kazi hapo pale pale. Sasa hivi watu wanachoangalia ufanisi wako na mawazo yako chanya kwenye mpira wa kisasa. Mbona wachambuzi wengi wa Ulaya tunajua kuwa ni mashabiki wa hizo timu wanafanya poa. Priva yule Simba kabisa, mbona yupo Yanga? Mwingine anasema mi sisikilizi EFM Sport kitambo tu sababu ya ukoro wa huyu jamaa na yule koro mkuu wa EFM Jemedari sasa hivi. Mwingine akasema sijaona mwaliko wa Dulla Makabila. Huyo ameweza kuigizia hiyo, na hii ni baada ya Haji Manara kutangaza kufunga ndoa hivi karibuni tarehe 18 kufanya engagement. Na huyu ni Asna Chesia anasema Afrika kivyetu vyetu kweli, Bongo nyoso. Kwa hiyo ukiwa mchambuzi au mtangazaji wa mchezo hapa Bongo huruhusiwi kuwa shabiki wa timu kujionyesha. Mbona Ulaya waandishi na wachambuzi hawafichi timu za kikubwa kwenye kuchambua, asichambue kiushabiki tu. Mwingine anasema hakuna mahali popote mchambuzi anatangaza kusema yeye timu fulani, ujinga tu na mashabiki wa kuona hilo halifai. Mwingine anasema mbona ushaongelea sana mambo ya Simba, rudi mkuu. Mwingine anasema bado hamjasema unaipenda Simba bado na wewe unaifuatilia hadi comment. Mwingine anasema Kapuyanga jamaa. Mwingine anasema mimi nisha acha kusikiliza EFM Sport kwa sababu ya genge la wajinga. Mwingine anasema ngoja ni ku unfollow bro sasa hivi kila posti yako unamfuatilia Ahmed Ally. Haya ni maneno ya mashabiki wadau wa soka ambao wameweza